The King of hosts,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Libère.
oh glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
Libère. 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 Libère.
Na kombo na Yesu.
Libère.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Libère. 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 Libère.
The King of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the Lord of hosts, the King of glory,
Ikatoria. Area. Jina la Yesu. Enda chini. Kwa jina la Yesu. Be free. Be free.
Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth,
And receive it. Power. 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 Gloria. Te.
the King of hosts, the
Robo Sakaya. Ikatoria. Eria Bosakaya.
Lord of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the Lord of hosts,
Receive it. Receive it. Receive it. Power. Yes.
the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh,
Ale mumwachilie. Mwachilie. Kwa jina la Yesu. Receive it. Power. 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 Down. Kwa jina la Yesu.
Yahweh Sabaoth, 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 Yahweh Sabaoth.
Lokatoria. Kuja nikombe. Libe. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia kijana wewe. Power. Power. Ale mwachilie.
Achilia.
We.
Achilia.
Toka kwa maisha yake.
Toka kwa maisha yake.
Toka kwa maisha yake.
Toka kwa jina la Yesu.
1, 2, 3.
1, 3.
Kwa jina la Yesu. Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Sema leo.
Leo
Vifungo vyote.
Vifungo yote.
Vifungo vyote.
Vifungo vyote Vya maisha yangu Vinakatika.
vya maisha yangu. Vinakatika. Vinakatika.
Vinakatika.
Vinakatika.
Vinakatika.
Ninatoka.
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 Na amani yangu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina Yesu.
Na ndoa yangu.
Kwa jina Yesu.
Ninatoka.
Ninatoka.
Na watoto wangu.
Watoto wangu.
Ninatoka.
Ninatoka.
Na mali yangu.
Na mali yangu.
Ninatoka.
Ninatoka.
Na afya yangu. Ninatoka.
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 Ninatoka. Ninatoka.
Ninatoka. Kwa jina la Yesu.
Ninatoka.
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 Na kombo la Yesu.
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 Kwa jina.
Natoka. Kwa jina la Yesu.
Yahweh
Yahweh Sabaoth.
Amen. Tunaomba.
Yes.
Leo ni siku ya mwisho.
Yes.
Yes.
Amen.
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 Bado Mungu amenipa nguvu.
Amen.
Lakini kabla ya kuomba ninataka nikutayarishe. Kuna maombi moja ambaye yana nguvu kuliko maombi yote. Kwa sababu muda mchache tunakula meza ya Bwana na nitawaombea wote.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Niko na nguvu ya kutumika hadi asubuhi.
Yes.
Amen.
Amen.
Bado nina nguvu. Nyuma yangu kuna mtu ananiongezea.
Amen. Yes.
Siku peke yangu.
Siko peke yangu.
Yes.
Siko peke yangu.
Amen.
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 Nyuma yangu kuna nguvu.
Yes. Yes.
Nyuma yangu kuna mtu.
Yes. Yes.
Nyuma yangu kuna nguvu.
Yes. Amen.
Siko peke yangu.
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 Amen.
Ninaongezeka.
Amen.
Ninajazwa.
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 Amen.
Ninajazwa.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu. Toba.
Yes.
Ambia jirani wako toba.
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 Kitu kinachoitwa toba.
Yes.
Kwa lugha ya Kigreki. Nimesema kwa lugha ya Kigreki.
Yes.
Inaitwa metanoi. Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba ni mabadiliko ya roho na mentality.
Yes.
Amen.
Kwa sababu kinachotuingiza kwa dhambi ni maroho.
Amen.
Inakuingia, inakusukuma.
Amen.
Amen.
Sasa tukiingia katika toba, inatakiwa roho ibadilishwe.
Yes.
Amen.
Mentality yako ibadilishwe.
Amen.
Hautarudi tena.
Amen.
Hiyo hali.
Amen.
Amen.
Waliokujua kwamba uko na maisha ya hivyo.
Yes.
Amen.
Yes.
Unarudi
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Umejazwa na nguvu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Umejazwa na nguvu.
Amen.
Na kombo na Yesu.
Amen.
Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu.
Umejazwa na nguvu.
Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus.
Amen.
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 Ni kumaanisha kwamba ni alama ya kutambua mabaya ya kiakili, ya dhambi.
Yes. Yes.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Katika mapito yote yaliyokutawala,
Amen. Amen.
Yes.
ya ndani
Amen.
Yes.
na ya nje.
Amen.
Na ulipojazwa na Roho utageukia tabia ya kale, matendo ya kale, utayakoma nyuma.
Amen. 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 Amen.
Tabia ya kale,
Amen.
Yes.
mtu wa kale,
Amen.
Yes.
utamkoma nyuma.
Amen.
Yes.
Nani anakubali siku ya leo
Ngayeyo.
ninapokula meza ya Bwana, ninakuwa mtu tofauti?
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tabia yako inabadilika
Amen.
Amen.
Na mwenendo wako inabadilika.
Amen.
Nani anakubali?
Ngayeyo.
Ya. Wanaoandika kutambua dhambi, andika kutambua dhambi. Inaomba
Amen.
kutoa siri na makosa iliyotawala, iliyojificha, ambayo ulikuwa unatenda kwa kusudi.
You are supposed to give out the secret and the mistakes that dominated, that was hiding in you, which you used to commit with a purpose.
Unajua kuna mtu ako kanisani na anafanya dhambi kwa kusudi,
You know, there's somebody in church and still committing sin purposely.
lakini dhambi yote unayofanya inakutenga na Mungu na inaleta roho ya mauti.
But every sin that you commit, it separates you from the Lord and it brings the spirit of death.
Mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa roho.
People of God, you are spiritual person.
Pepo yote, uchawi wa kweli,
Every evil spirit, witchcraft from your
Kwa jina Yesu.
hata wakikuwekea sumu
family, even if they poison you,
Kwa jina Yesu.
haitakuua.
Kwa jina Yesu.
will never kill you.
Ijapo una Yesu,
Kwa jina Yesu.
If you have Jesus, if you are walking in the
ijapo unatembea muoga wa Bwana,
Kwa jina Yesu.
fear of God,
watakupangia mitego yao,
Kwa jina Yesu.
they will plan their traps.
hawatakupata.
Kwa jina Yesu.
Never get to you. Amen.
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 Sisi hao walituwekea sumu.
They poisoned us.
Nilikuwa na mfanyakazi moja, Yule mama ananimezea mate, mimi sijui.
I was He wanted me, but I never knew.
Amen.
Ay.
Amen.
Alikuwa ananipikia vizuri.
He used to cook for
Amen.
Asubuhi kabla sijaenda job, ananipanguzia viatu, anaweka miguu mbili ya viatu,
me before I wake up to go to job. He polishes my shoes, two pairs of shoes, to see which clothes I can wear, so that he can tell me wear this.
aone nguo gani nitavua, ila niambie papa fai.
Amen.
Eh?
Amen.
Nisipokunywa kahawa asubuhi, anasema papa, sasa unaenda kwa kazi wao kulake saa, manake ananibembeleza kwangu,
When I don't take coffee in the morning, where are you going to job? He used to seduce me at my own
Amen.
kumbe ananimezea mate,
home.
Amen.
He wanted me,
mimi sijui.
Amen.
but I never knew.
Siku moja asubuhi amebeba vitu vya utamu vya mapenzi, ameweka kwa glass.
One day in the morning, he has carried this thing, charming, love charm. He has placed in the glass.
Nimeoga chap chap, mizigo yangu ilikuja imefika boda, inatakiwa nifanye haraka niende boda
I saw my luggage is almost the border. I'm supposed to make her go and pick
Amen.
nichukue mizigo yangu.
my luggage.
Sasa na hao watu wa kufanya declaration wameshatumia pesa yao, wananihitaji.
Now, and these people, they have used their money, they need me.
Alipofanya hivyo vitu, amenipa glass, nimegusa kwa mkono, glass imeanguka, imevundika.
When he did those charms, he gave me a glass. I touched upon my hand. It fell down and broke.
Amen.
Na yeye alikuwa kwa curtain ananiangalia.
And she was in the curtain watching.
Amen.
Aliposikia glass imeanguka, amejishika kwa kichwa.
When she had the glass has fallen and broken, I myself
Nilisikia yeye peke yake anasema yo.
Amen.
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 Inua mkono juu.
Yes.
lift up your hand.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Baba yangu
baba
Baba yangu
ni
yangu
ni
mshindi.
ni
ushindi.
Hata
mshindi.
Hata
mimi
Hata mimi
mimi
ni mwana wa
ni
ni mwana wa
simba.
mwana wa simba.
simba.
Uchawi wote
Uchawi yote
Uchawi wote
haitaniweza.
hataniweza.
haitaniweza, mdomo wote
Mdomo wote hautafaulu.
Haitafaulu.
hautafaulu,
Mabaya wote
Mabaya yote
mabaya yote
hawatanitawala. Kwa
hawatanitawala.
hautanitawala.
jina
Na Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Christ, amen.
Amen.
Manake Isaini angekuwa kijinga.
Now could be a foolish man.
Unajua wanapokuwekea hivi dawa unakuwa kijinga.
You know when they
Amen.
Enda kwa choo unaenda.
poison you love charm, you are controlled.
Yes.
Amen.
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 Utaanza kwenda kumuogesha, unampapa kwa mgongo.
You start going and washing her. You carry her at your back.
Yes.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Take your position, please, and be seated.
Chukua nafasi yako.
Take your position.
Anoandika.
Whoever is writing,
Nimeshasema yeah, lakini msomi tusome katika kitabu cha Methali 28:13.
Proverbs
Kwa sababu nimeshasema vya kuandika, mmeshaandika.
28, 13. Proverbs 28, 8, 8, 13, sorry.
Kwa sababu nimesema kwamba andika, inabidi kusema makosa yako yote ulioficha ambaye au kukuwa unatenda kwa mapenzi ya Mungu.
I've told you to write. You are supposed to confess your mistake, all that you are hiding, which you are not committing, in under the will of God.
Ulikuwa unafanya mabaya kusudi na unaficha.
You used to do evil purposely, and you used to hide.
Sasa tusomee.
Kitabu ni cha Mithali mlango 28 mstari ndogo 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Tunaenda kula meza ya Bwana.
We are going to use the Lord's table.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Whoever hides his sin will never prosper.
Oh, watu wameshinda.
Amen.
Kama
Amen.
If you have seen that it has carried you, don't use the Lord's table.
umeona kwamba imekubeba, usikule. Ninakuomba.
I beseech you.
Amen.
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 Siwezi kuteseka hii siku 12 nalalia maji
I cannot suffer for 12 days. I only take
Amen.
na kikombe moja ya uji
water with one cup of porridge,
Amen.
saa 6.
midnight.
Amen.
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 Na unione niko hivi.
And you see me, I'm strong.
Sasa
Now,
nina moyo
I have the heart
Amen.
ufanikiwe.
for you to
Amen.
Nina moyo
prosper. I have that
Amen.
ubadilike.
heart for you to
Amen.
Nina moyo
change. I have that
Amen.
ukuwe mshindi.
heart for you to
Amen.
Nina moyo
emerge a winner. I have that heart
Amen.
ukuwa kiroho.
to be spiritually.
Amen.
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 Kwa hiyo
Amen.
Because of that, shame of people,
aibu ya watu isikudanganye.
Amen.
do not allow it to lie to you.
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Niko sawa watu wa Mungu?
Is it okay, children of
Amen.
Malizia.
God?
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Aha. Atapata rehema.
We receive mercy.
Amen.
Amen.
Dhambi zote ulioficha inatakiwa useme.
Every sin that you used to hide, you are supposed to confess.
Amen.
Hawezi kuwa ndani ya Yesu Kristo na maisha ya sopeka.
You cannot be in Jesus Christ and this kind of
Amen.
Kalomba.
life. Beggar, beggar,
Amen.
Kalomba.
beggar.
Amen.
Unaishi kwa mifuko ya watu.
You live under the pocket of people.
Inatakiwa ukuwe ndani ya Yesu, ukule matunda ya jasho lako.
You are supposed to be in Jesus. You eat the fruit of your sweat.
Amen.
Amen.
Unafanya chochote unachofanya, aiendelee.
You do whatever you do, does not progress.
Shetani ni mjanja.
The devil is so lie.
Amen.
Alidanganya Daudi, anaweza kukudanganya.
He lied to David. He can lie to you also.
Amen.
Wave at me, please.
Amen.
Nikupoa?
Is it okay?
Sitakuwa muda mrefu hapo.
We never take
Na zamana ya msamaha.
the value of forgiveness.
Wanaoandika
Those who are writing,
msamaha unatupeleka
forgiveness takes us
kwa njia ya mafanikio, kwa neema ya Mungu,
in the way of prosperity by the grace of God.
kwa njia ya kuomba msamaha,
In the way of asking forgiveness,
kwa njia ya utakatifu,
in a way of holiness,
kwa yote anaotambua makosa na mwingine,
to anyone who recognize mistake with his brethren, who recognize
ama anaotambua ya kwamba mwenzangu ameniomba msamaha, ni ya maana sana.
my fellows ask forgiveness is so important.
Amen.
Amen.
Kuna watu ambao hawakubali msamaha.
There are people who they never accept forgiveness.
Unapoenda kumwomba msamaha, anaona kwamba shida bado haijaisha, umekuja kumchezea.
When you go to ask forgiveness, they see that the problem has not yet ended.
Si kuna watu kama hawa, si ndivyo?
You have come to joke with them.
Manake umeongeza moto kwa ingine.
It means that you have added fire upon fire.
Sasa ninakusihi,
Now I beseech you,
enda omba mtu msamaha.
go and ask forgiveness.
Amen.
Akikataa, achana naye.
When he rejects, allow her to go.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unaomba msamaha si kwa kurudisha urafiki.
You ask forgiveness not to return
Amen.
Unaomba msamaha kwa ajili ya kutayarisha moyo wako
friendship. You ask forgiveness in order to prepare your heart
Amen.
umupe Yesu.
to give it to the Lord.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kubali kushushwa na watu,
Accept to lower yourself with men,
Amen.
lakini umupe Yesu
but to give a chance.
Amen.
kiketi ndani ya moyo wako.
Amen.
Amen.
Ukimupa Yesu kiketi, utakula naye.
When you give Jesus a chance in your heart, you eat with him.
Amen.
Chakula ya Yesu unajua ni nini?
What is the food of Jesus?
Ni shida zetu.
Is our problem.
Amen.
Maji yake ni machozi yetu.
His water is our tears.
Amen.
Unapomwaga machozi, yeye anakupanguza.
When you shed tears, he will wipe away
Amen.
Aweze kukupanguza, ubaki na kidonda.
your tears. He cannot wipe away your tears.
Amen.
When you have you wipe away your tears
Anakupanguza na jibu.
Amen.
with answers.
No.
Amen.
Sihubiri, lakini nakutayarisha
I'm preparing you.
Amen.
kwa dakika 3 watatupa mwimbo
In 3 minutes time, they give us
Amen.
ya maabudu
a song of worship
Amen.
ili uombe msamaha.
so as to ask forgiveness.
Amen.
Ninataka niona watu wanaotambua makosa yao.
I want to see people who recognize their mistakes.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Niko sawa?
Amen.
Watu wa Mungu, niko sawa?
People of God, is it okay?
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Tusomee sasa Yohana wa kwanza 1:9-10.
First John chapter 1.
Yohana wa kwanza
First John chapter 1 verse 9 to 10.
1
Chapter 1, 9 to 10.
9 10. Twende haraka, twende haraka. Yohana wa kwanza 1:9-10.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari ndogo wa 9 hadi 10.
Yes.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
Aha. Haleluya.
Amen.
Simnipe amen.
Amen.
Say amen.
Tukiziungama zambi zetu, yeye ni nani?
When we confess our sins, He's faithful.
Ni mwaminifu na wa
Yeye ni mwaminifu.
Amen.
haki.
Aha.
Ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Aha.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Aha. Oh. Unajua kuna watu hapa wanahukumu wengine.
There are people here who are condemning others.
Amen.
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 Kuna watu wanahukumu wengine.
People are condemning others.
Amen.
Lakini ninakusihi, hatukuja hapo kuhukumu watu.
But I beseech you, we never came to
Amen.
Na mimi nimekuja na mzigo yangu.
condemn others. I've come with my
Amen.
Na yeye amekuja na yake.
burdens. I've come also
Amen.
Na yeye amekuja na yake.
with my burdens.
Amen.
Na yule amekuja na yake.
Everybody has his burden.
Na wale wamekuja na wao. Na wao wamekuja.
They have their own burden.
Kila mtu ana mizigo yake.
Everybody has his burden.
Wewe hauwezi kubeba mizigo ya watu.
You cannot carry people's burden.
Ni Yesu Kristo tu
It's only
Amen.
ndio ana kifua ya kubeba mizigo yetu.
Jesus Christ.
Amen.
He has the capacity to carry our problems.
Ukisema kwamba mimi sifanya dhambi, kunaisha umemfanya yeye kuwa mwongo.
When you say I don't sin, you have made him to be a liar.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya msalaba si ya maana kwako,
The work of the cross not important unto you.
kwa sababu yeye peke yake alikataa wasimuite mtakatifu.
Him alone, he rejected to be called holy.
Amen.
Hata mimi ninaokuhubiri ni kumkosaji.
I the one preaching to you, I'm a
Amen.
Hata huyu mkalimani ni mkosaji.
sinner. I'm a sinner.
Amen.
Hata wewe unayotoa ni mkosaji.
You are a sinner
Amen.
Hata huyu wa kamera Ni mkosaji.
also. We are all
Amen.
Hata waimbaji wametuconnect kwa uwepo wa Bwana ni wakosaji.
sinners. We are all sinners.
Amen.
Kila mtu ana njia yake.
Everybody has got his way.
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Malizia sasa na Yoeli 2:12-13.
Joel chapter 2, verse 12 to 13.
Fanya haraka tuombe na tukule meza ya Bwana kisha niombeane, si ndivyo?
Amen.
Ni amana sana.
It's so important.
Amen.
Na siwezi kukubali nikupe meza ya Bwana usipojitengeneza na Mungu.
I cannot accept to give the Lord's table when you don't amend with the Lord.
Amen.
Kama unaona kwamba kuna mengi yamekubeba,
If you see there are many things are carrying you,
Amen.
jirelax, hakuna shida, tutafanya tena meza ya Bwana
relax yourself, no problem. Will you see? We'll prepare another Lord's
Amen.
wakati hatutamaliza mwaka huu, kwa sababu ubatizo utakuwa na kuna mkutano mwingine tena tunaipanga kubwa.
table. We'll never end this year because baptism will be. There is another meeting also. We are planning.
Amen.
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 Yes.
Kitabu ni cha Yoeli mlango wa 2 mstari ndogo 12 13.
Yes.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Haleluya.
Na amen.
Amen.
Bwana amesema ni tusome wote. Tuangalie sasa hii TV ni yenu. Tuseme hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza.
Hata sasa asema Bwana, nitaeni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza. Amen.
13. Raeni mioyo yenu na isiyo mafuraha, rarueni mioyo yenu na siyo mavazi yenu.
Na sio mavazi, rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu.
Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa upendo.
Mrudieni Bwana Mungu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa hakuna huruma, hujizuia kuleta mabaya.
Ona huruma, hujizuia kuleta. Ndio kwa maana unaona unafanya dhambi ya siri,
Amen.
Commit sin secretly.
amekuacha.
Amen.
Si kwamba hajaona dhambi yote tunaofanya siri, anaona,
He allows you to live. No, he is not sin. Every sin that we commit secretly, he sees,
Amen.
kwa sababu ana rehema, kwa sababu ana upendo.
because it's full of mercy, full of love.
Si kwamba we ni mjanja, lakini wakati njoo huu ili yako ya siri,
Not that you are so smart, but it's the right time. What you committed in secret, cry, lament.
lia, omboleza. Mungu anapenda mtu anaoonyesha uchungu, anaorarua moyo wake kwa makosa.
God likes somebody who sees, who shows pain, who turns his heart apart through mistakes.
Tunaisha.
Amen.
Tupatie mwimbo ya Oktoba. Hiyo ni mtu yoyote kulingana kama una jukumu.
If you condemn yourself, we are preparing ourselves for 3 minutes.
Tunajitayarisha kwa dakika 3. Unajua dhambi zako, unajua makosa yako.
You know your sins. You know your mistakes.
Hii speaker ifanye, hii speaker ifanye. Uangalie. Uangalie makosa yako, shida ile. Ya. Angalia tu. Mtu wa Mungu, ujiangalie tu peke yako.
Examine yourself, child of God.
Unajijua tu.
You know your ways.
Hata vile umeketi pale unajijua tu.
The way you are sitting, you know yourself.
Amen.
Amen.
Tafuta Mungu.
Seek the Lord.
Usitafuta watu.
Don't look for people.
Usiangalia watu.
Don't look upon people.
Achana na wanadamu. Tafuta Mungu.
Seek the Lord.
Hautarudi jinsi ulivyo.
You'll never go back the way you came.
Usijihukumu kwa mimba uliotoa, damu uliomwaga.
Don't condemn yourself. To the abortion you carried, the blood you shed.
Mungu anakusamehe yote leo.
God is forgiving you all tonight.
Amen.
Amen.
Yote Mungu anakusamehe.
All God is forgiving you.
Ile uchawi ulifanya, ile wizi, uongo, umalaya, Mungu anakusamehe yote.
The witchcraft commit, stealing, lying, prostitution. God is forgiving you tonight. Amen. Amen.
Hallelujah. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu Damu ya Yesu usafisha kabisa. Hallelujah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Imba damu ya Yesu, damu, damu inaosha makosa damu. Haleluya, inasamehe dhambi zangu damu. Hey, usafisha kabisa. Damu, damu, Imba damu, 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 damu ya Yesu inasamehe, inasafisha damu. Nisamehe, nioshe, usafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa kwa damu. Na nguvu za shetani zimeshindwa kwa damu. Na nguvu za shetani zimeshindwa kwa damu. Asifiwe Mwokozi. Sema damu, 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 damu ya Yesu, damu inayosafisha makosa, inayosamehe na kusafisha. Usafisha kabisa. Nihurumie, sitarudia tena.
Asante. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, takasa moyo wangu, takasa mwili wangu, takasa mawazo yangu.
Takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu.
Kuanzia leo ninasimama mbele zako katika madhabahu yako.
From today, I stand before you in your altar.
Tembee pamoja nami, unisamehe.
Walk with me. Forgive me.
Kuanzia leo ninafanya agano mpya na madhabahu yako.
From today, I make a new covenant with you, with your altar.
Uzito wa dhambi ulionikalia, ya damu ya ukoo, ya laana ya kwetu, siku ya leo kupitia damu yako, ushindi wa kifo chako, unaniokoa, unanibadilisha, unanikomboa, unanitakasa, unanipa nguvu, unanipa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Heaviness of the that dominated over me, with the blood of our family, curses of our family. Tonight, through your blood, victory of your death, you are delivering, you are changing me, you are delivering me, you are sanctifying me, you are giving me power, you are giving me authority. In the name of Jesus Christ, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sasa mtayarishe meza, mtoe meza ya Bwana, mtoe hiyo vitu, ufanye haraka. Mtu umeshafanya melange, fanya haraka mlete. Sasa wale wako na basha, wakati wao wanaenda kupanga, unaongoja nini? Ninyi waombezi wote mnaongoja nini? Sasa hii meza, si kuna meza ingine mnaweza kuleta meza ingine, msogeze hapa tu, mweke meza kama hapa na hapo pale, itaweza kuwa nzuri. Si hapo mtu mwingine atusaidie, si nyinyi ndio mnaongoja nini kufanya huduma? Mweke meza hapo tu, weka hapo tu karibu, na wakupa meza ingine iko hapo hapo. Yes, wakupa hapo, wakulete meza ingine ili waweke, tunakula tu. Leta ule akona basha, ule ambaye hajachukua basha, mnipe basha iko hapo kwa meza, mnipe hiyo basha. Ule ambaye hajachukua basha, Angalia, mtoto wangu aliniletea bahasha yake, akaniambia mimi nilichukua yangu, lakini yeye ameniletea yake. Anasema uweke. Mama ako wapi? Kuja. Akasema uweke na wandugu zangu, weka sadaka. Nimeweka sadaka kubwa, nikasema ni vizuri. Nimeandika, unaona vile nimeandika, familia Muyaya Kapanda. Sasa wakati nitaenda maombi haitanipa kazi, sifungua hapa hata uibani. Kuna watu wanafikiria kwamba ni mchezo, na usiweke sadaka, ni dhabihu. Niende na nitarudi, nitakuwa kukupa jibu. Kama uliweka sadaka kawaida, utabaki mkawaida, kwa sababu hii ni kitu mtu anafanya, ujiunganishe na madhabahu. Chukua, uende tu uombe, kisha ulete, sawa? Ombee wa ndugu zako, sawa. Sasa kama hujachukua bahasha, kuja uchukue. Kama wewe hukukua ama na kuna watu walifanya makosa, wale walituma pesa kwa simu ni nani? Nimesema mweka pesa ndani. Amen. Si sadaka, amunipe mimi. Watu hawasikii. Hii ni Mungu ameniomba kabisa, upende usipende, sina shida, mimi ninatumia na ameniwezesha, amenipa nguvu, sijachoka. Amen. Sijachoka. Kwa hiyo endapo umechoka hiyo maisha, ndio utajua. Ndio utajua uchungu. Ndio utajua uchungu. Kwa hiyo kama haukuandika ni sawa. Kuna mtoto wangu mwingine alikuja asubuhi akaniambia kwamba papa, nikutumie kwa simu, na akatuma, kwa sababu hii inatakiwa ikue, niililie,
Banapambola
sina lazima nijue, niende niombe, nimwambie Mungu, angalia kile mtoto wako amekutolea.
mbula nkoto kota Yesu nanga alongaki Satana na yango tala ntina ngai nakoyembela yo
Leta bahasha.
ntango nyonso ye na bomoi nanga mosusu azali te kaka yo Yesu nanga yakufelaki nga na ekulusu. Ebele ya bato kati na mokili oyo babeta tolo bazali banzambe, kasi nga nayebi kati na mokili oyo ezali se na moto moko oyo akufelaki nga.
Katika mokili oyo
Yeye na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso ye na bomoi nanga mosusu azali te kaka yo Yesu nanga yakufelaki nga na ekulusu. Kule musalabani Yesu alilalamika,
Eloi
Eli, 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 lama sabakthani.
lama sabakatani,
Kule musalabani
ule msalaba
Yesu amelalamika, Ekokisami. Yotiki ngai mpona nini Yawe?
Yes.
Eli, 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 Eli. Amasabaka. Na yango talatina. Na yango talatina. Ngai nakoyembela yo. Tango nyonso. Na bomoi na ngai. Mosusu azali te. Kaka yo Yesu na nga. Yakufelaki nga na ekulusu. Na yango tala ntina. Ngai nakoyembela yo. Tango nyonso na bomoi na nga. Mosusu azali te. Kaka yo Yesu na nga. Yakufelaki nga na ekulusu.
Nyinyi waombezi wale wamejaleta basha, muleta basha yenu. Wala waombezi hawajaleta basha, muleta basha yenu. Yes. Hallelujah. Ngoja kidogo. Tusome kitabu wa Korinto wa kwanza 11:27-29. Ili tukimalizia tukisema hii line ya amka uamke, ama watakupa usikunywe usichukue tusiposoma miandiko na kuomba, na tunakunywa wote pamoja. Kwa hiyo hii miandiko ukisikia, ukijichunguza moyo wako, uona kwamba hufai, usijilaumu, uikatu. Amen. Uikatu kabla tutafanya tena meza ya Bwana, kwa sababu Mungu alitu recommend tuifanye tu hivi, na tutafanya tena na tutabatiza watu na mambo itakuwa poa. Albert, wewe na familia yako mmepeleka basha yenu? Ni hamjachukua basha? Mama ako wapi? Mmeshaleta? Ah? Leo. Uleta jana? Sawa. Baba Joe mmeshaleta? Sawa. Sawa. Hiyo sasa mweka hiyo, muifunge tu. Muiweka hapo. Asante. Okay, soma na badali ya pale tutaombea hii chakula ambaye ni mwili wa Yesu Kristo. Ni sherehe kubwa, ni furaha kubwa, kwa sababu maisha yako inaenda kufunguliwa sasa hivi.
Amen.
Hautakuwa roho ya umaskini inaenda kwa jina la Yesu. Hiyo uso wako ambaye ilikuwa wamepaka mavi, Mungu anaenda kuilembesha. Amen.
Amen.
Hata usipopaka mafuta lakini utameremeta.
Amen.
Hata kama umekaa muda mrefu hakuna mtu anakufanya hai, lakini kesho utaona tu mtu asimamisha hata gari tu, achanganikiwe kidogo, si mbaya. Amen. Achanganikiwe tu kadogo tu, si sana, na wewe ujifanya kwamba umuoni. Unajiita madam, madam, wewe si madam. Wewe unajua jina lako, unajifanya umeenda. Sasa kesho upita tena hiyo masaa, hiyo fasi, mtakutana naye. Kama ni wako mtakutana naye. Si ndivyo? Kama si wako hamtakutana. Haujawahi kuomba hiyo alama? Omba alama tu. Ya, tusomee Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11 anzia mstari wa 27 29.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 kuanzia mstari ndogo 27 29.
Inasema,
Basi kila ulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ninawahubiri kwa ukweli katika miandiko. Sitaki niifanye ukawaida kwa sababu ninajua ni agano. Maana ya agano ni nini? Makubaliano. Yoyote anaovunja agano analaniwa, kwa sababu ni kiapo. Ukisoma kwa Biblia sana, wingi ambaye Mungu aliacha ni kwa sababu ya agano. Mtu akinena jambo inatakiwa atimize. Ukibadilisha nia unakufa. Ni sasa na sisi ambaye tunaokuwa ndani ya Yesu Kristo. Rudia tena mtoto wangu, rudia tena.
Lakini mtu ajioji mwenyewe na hivyo haule mkate na kukinywea kikombe.
Amen. Amen.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambamua ule mwili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niko sawa? Niko sawa watu wa Mungu?
Is it okay?
Endelea.
Nimemaliza.
29.
Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri. Huyu amechelewa. Sasa ujiulize maswali eh? Peke yako tu, jirudie peke yako. Utaweza ama huwezi? Usikuwe na shida. Hakuna shaka. Hata kesho ni siku. Si ni hivyo?
Amen.
Watumishi wa Mungu, kuje tu mzunguke hii meza na kuje tu mzunguke meza na munene jambo tu.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atakase kinywaji, atakase chakula hii,
And may God sanctify the drink and the food to change it.
akibadilisha watu wa Mungu wanapoyatumia,
When God's people are using it to open doors, to be a covenant
yafungue malango, ikuwe agano inayorejesha, inayobadilisha familia.
that restores, that changes family.
Yoyote anaojiunganisha na mwili huu anakuwa mtu tofauti.
Whoever connects himself or herself with this body will be a different person.
Jemadari, kwa uwezo na mamlaka ulionipa,
Commander, authority and power have given to me.
kikombe hiki ninakitakasa kama vile neno lako linavyosema, tufanya hivi kwa kukukumbuka.
This cup I sanctify. As the way your word says, by doing this for remembrance.
Hii ni mwili wako, inaachilia uwezo na mamlaka.
Is your body, I release power and authority.
Watoto wako wanapotumia, ikuwe jibu, ikuwe nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
When your children are using, may it be an answer to be power. In the name of Jesus Christ, amen.
Sasa mimi ninachukua ile kubwa ama kadogo? Hii ni hii kubwa hii. Sintalewa hii. Sawa.
Yo nde pole na ngai oyo natielaka motema, yo nde mwinda na ngai, nzela oyo nabilaka, nakokende lisusu wapi? Yo nde maloba ya bomoi etamboli na nga na se na ntango oyo ekangami na yo Nkolo, yo nde pole.
Msikule, msitumie. Si msitumie. Nani ametumia? Nani ameza? Nani ametumia? Msitumie. Sasa fanya hivi. Mtu mmoja achukue ile kikombe. Hiyo sahani nyingine.
Hiyo sahani ya mweke yenu hapo tu, nyinyi kwanza msafi, mweke yenu hapo sawa. Wewe unarudisha mwili, umechukua na mikono yako umerudishiana, si unashika tu mkono mmoja sawa. Mtu wa mkate na kuja wewe simamia hapo. Mtu wa mkate na mwili, mkate na alfa. Sasa mwingine wa hii simamia hapo, msimamia hapo hapo tu. Kwa hiyo nyinyi mkuchi unachukua unakuja tu kwa vizuri. Nyinyi pia simama tu hapo, usiangushe. Manake simama hapo kwa au ikifanya tutumie kwanza hii line mbili, iki vikombe ni kidogo, tuone kwanza. Karibu nyinyi hapana, murudishe yenu hapa. Chukua tu moja unarudi, usichukue mili mbili tamaa.
Yo nde pole na ngai oyo natielaka motema, yo nde mwinda na ngai, nzela oyo nabinaka.
Usikuwa haraka kwa kuweka,
Nakokende lisusu
usikuwa haraka kwa kuweka, acha basi.
Nde maloba ya bomoi tambolinanga na se na ntango oyo kangami na yo Nkolo, yo nde pole. Ah, yo nde pole na ngai, nzela oyo nabilaka, yo nde mwinda na ngai, nzela oyo nabilaka. Nakokende lisusu wapi? Oyo maloba na bomoi etamboli nanga na se na ntango oyo ekangami na yo Nkolo, yo nde pole. Yesu eye, Papa yo nde pole.
Umwache atakuwa kuchukua.
Papa yo nde pole.
Usikule, tushika tu kwa mikono, tusome miandiko.
Yo nde pole.
Asante.
Yesu
Tuanze laini ya pili. Laini ya pili, mwende huku. Anza kuchukua hapo. Weka hiyo, weka hapo. Hiyo wachukua kwanza. Wamalize. Huko nayo unaomba tu. Unaomba ungoja wakati wako, tutaomba wote. Na uko free. Ambia Mungu jambo tu. Ninapokula mwili wako leo, hadi magonjwa itoke. Ninapokula mwili wako, fungua malango ya mafanikio. Hii mwezi wa 8 isinipite. Hii mwezi wa 8 unikumbuke na mimi mwezi wa 8. Ijapo unabariki unainua na mimi. Mwangalia TV.
Kambaka bomoi na ngai nyonso ezali mpo na yo Nkolo, memaka nga na lola, natambola kaka sembo na yo, mwinda na yo ekitelanga, loboko na yo ekambanga, mwinda na yo ekitelanga yo, loboko na yo ekambanga, Yesu yo nde pole. Pole na ngai yo, yo nde pole.
Ilaini tuanze. Ukiona kwamba usiforce, hakuna shida, hakuna hukumu. Tutafanya tena maombi ingine iko mbele hapa, tutafanya tena.
Uone namna kutoa hii mizigo ili usiongeze mizigo kwa ingine.
Maka bomoi na ngai nyonso ezali mpo na yo Nkolo. Papa memaka nga na lola, natambola kaka sembo na yo. Mwinda na yo ekitela ngai, loboko na yo ekamba ngai. Mwinda na yo ekitela ngai yo, loboko na yo ekamba ngai. Papa yo nde pole, Yesu yo nde pole, pole na molili, pole na molili, Yesu na nga. Baba, Pole.
Mnarudisha nini? Ha? Ha? Ati watoto wakule, haina ubaya. Yesu alikuwa na miaka 12 alikula. Nyinyi mwikaa kwanza vikombe, ngoja muongoje watu wakubwa, muongoje kwanza watu wakubwa ili watoto watapewa baadaye. Watu wakubwa kama wameisha, ndio kile mnaweza kusema wanakula. Watoto kwa wako sawa, wafanya dhambi. Kichwa sawa. Kama kuna watoto wengine ambayo walikuwa wanataka kuchukua, msiwazuilie. Nyinyi mmeshachukua. Watoto wakuje wachukua, wale ambao hawajachukua wakuje wachukua, wale wanapenda kula. Kama unaona kwamba utakula ni